Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Myamba. Na leo tunapoenda kufanya maombi yetu ya shukran kwa kuimaliza wiki yetu. Tunasema leo tunaingia weekend, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa na sisi katika wiki hii kabla ya kuingia weekend. Lakini nasukuma ndani yangu tujadili kwa habari ya nguvu ya ufunuo. Watu wengi wanaufahamu wa neno la Mungu, lakini wanasahau ya kwamba wanahitaji ufunuo. Kwa hiyo unakuta mtu ana ufahamu, anasema nimeokoka kwa muda mrefu, nimeisoma Biblia yote, ninayajua maandiko na mistari mingi nimeiweka kwenye ufahamu, kwenye akili yangu, nina uwezo wa kutamka. Mtu akihubiri hapa anajua mchungaji hapa anahubiri kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo tayari ana ufahamu wa namna hiyo. Lakini ufahamu peke yake katika maisha ya rohoni hautoshi. Ni lazima upate ufunuo. Ufunuo ni nini? Ni kitu kinachotoka juu kwa Mungu kukujilia wewe, kukuelekeza kitu fulani kutokana na changamoto unayoipitia. Tunaangalia ufunuo kutoka kwa Mathayo sura ile ya 16 na ule mstari wa 13, nitaanza kusoma hapo halafu tuone ufunuo. Anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Naam, nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa tunaona hapa Yesu anauliza kwa habari ya ufunuo. Anataka kujua watu wanasema yeye ni nani, yeye ni nani. Alafu wanafunzi wanasema, wengine kule wanakuita wewe Yohana Mbatizaji, wengine wanakuita Yeremia, wengine wanakuita Eliya, wengine wanakuita mmoja wale manabii. Kwa hiyo inamaanisha wale watu wote waliokuwa wakimtazama Yesu bado walikuwa hawana ufunuo. Yamkini wanaziona ishara, wanaona miujiza, wanaona uponyaji, yamkini ni watu wa kanisani, lakini bado hawana ufunuo, revelation ya kwamba Yesu ni nani. Na hata Petro alivyojibu kiusahihi, Yesu anamwambia hapana, hiyo ndio nguvu ya ufunuo. Petro, akili yako, damu na nyama haviwezi vikakupa majibu yaliyonyoka. Ni ukweli unaufahamu juu ya mimi, ni ukweli unaufahamu juu ya miujiza, umeona vitu vingi, lakini kunijua mimi ni nani unahitaji ufunuo. Kwa hiyo yamkini ukawa umekaa kanisani kwa muda mrefu, yamkini ukawa unafanya mambo ya Mungu kweli, lakini unahitaji ufunuo ili kuweza kufanya kitu kwa usahihi na kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Unahitaji ufunuo. Yaani kwa mfano mimi hapa ninahitaji kufunuliwa kwa kila mtu ninayemhudumia ili nimhudumie sawa sawa na jinsi ambavyo anatakiwa. Nahitaji ufunuo. Utanielewa sio muda mrefu jinsi gani tunahitaji ufunuo kwenye mambo ya rohoni. Kwa sababu mwingine anakuja ana changamoto hii, mwingine anakuja ana changamoto ile. Hauwezi ukachukua solution utatuzi uliofanya kwa changamoto ya mtu huyu ukaipeleka kwa changamoto ya mtu yule. Ni unaleta mazoea kwenye kazi ambayo haitaleta majibu. Kwa sababu gani? Mambo ya rohoni hayahitaji kuchukua changamoto ya huyu ukafanya ya yule. Mambo mengine ya kazini huko yanawezekana, na ndio maana ukienda kuomba kazi wanataka kujua experience yako, umefanya kazi kwa muda gani, una uzoefu wa muda gani, ili ukachukua uzoefu uliofanya kule ulete kwenye hapo unapoenda kuajiliwa. Lakini si mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yanahitaji ufunuo, kwamba unaweza ukawa una tatizo lile lile, lakini unahitaji ufunuo wa kutatua tatizo lile. Nataka niongee hivyo ili uelewe. Sio muda mrefu nitaingia kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu hawajapata bado ufunuo wao ni akina nani. Kwa sababu Yesu alikuwa anajua umuhimu wa kufunuliwa kwamba wewe ni nani, wewe ni nani.
Yesu mwenyewe alikuwa anatamani, mimi sijui alikuwa anawaza nini mpaka akawauliza watu, lakini alikuwa anaonyesha umuhimu wa namna ya kufunuliwa wewe ni nani. Na hivi kweli unatafuta kazi kutokana na elimu uliyoisoma, ama unatakiwa ufunuliwe unatakiwa kufanya nini? Kwa sababu lazima unielewe, sio watu wote wanaosoma elimu ile ama faculty zile ama kozi zile wanatakiwa kufanya mambo yale. Naweza nikaonekana wa ajabu sana pale ambapo namueleza mtu ambaye alikuwa amesoma udaktari akitaka kuwa daktari, lakini Mungu anataka uwe nani? Kipindi unasoma udaktari mlikubaliana na Mungu. Yamkini wewe ulisomea udaktari lakini ni kuhani, yamkini ulisomea sijui uchumi lakini wewe ni nabii. Wewe ni nani? Ni Mungu alikutengeneza kuwa nani? Lazima mtu mmoja akae sawa, amwambie Mungu, nataka unifunulie mimi ni nani. Kwa sababu usipofunuliwa unaweza ukawa uko sehemu unafanya vitu, lakini kumbe uko kwenye mahali ambapo si sahihi. Unahitaji kufunuliwa wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini, ni kwa wakati gani? Je, huu mwaka hivi ulipo hapo ndipo sahihi mahali ambapo Mungu amekuweka? Je, unachokitafuta ndicho ambacho unatakiwa ukipate? Kuna mtu mwingine anakuja anasema, mchungaji, naomba niombee nipate kazi. Nilidhania mtu angekuja angesema, mchungaji, ninaomba tuombe kwa ajili ya maisha yangu, Mungu anionyeshe natakiwa kufanya kazi gani. Hilo ni jambo la kwanza kwanza. Kabla ya kwenda kuomba kazi, mtu anakuambia tu naomba uniombee, anakuonyesha moja kwa moja na hajafunuliwa. Tu kwa sababu alisoma hiyo kitu. Mimi nimesoma na mimi nina degree na nimesoma degree ya masuala mengine, halafu ninapokuja baadaye kujua kufunuliwa ya kwamba mimi ni nani, inabidi nirudi tena, ikabidi nirudi tena kuchukua degree ya theology na masuala mengine ya Bible. Kwa kama ningekuwa nina ufahamu huo kabla, ningemwomba Mungu anifunulie, yamkini degree zangu za theology na Bible ningezichukua kipindi kile nachukua degree nyingine. Kwa hiyo lazima mtu mmoja afunuliwe. Kipindi hicho tumetembea nje ya ufunuo, yamkini hata wewe umetembea nje ya ufunuo kwa mambo mengi tu, lakini ni wakati wa kutafuta ufunuo sasa, utembee kwenye ufunuo. Na ndio maana kuna mtu mwingine anakuja ananiambia, mchungaji, ninaomba uniombee nipate mme mzuri, nipate mke mzuri. Halafu baada ya hapo ndani ya muda mfupi wanakuja watu watatu wanne, halafu anajiuliza sasa hivi ni yupi sasa nichague ni yupi? Lakini hapo unahitaji ufunuo wa kujua ni nani ambaye anatakiwa kuwa wa kwako. Sasa unapataje ufunuo? Ni lazima uende mbele za Baba, Baba akufunulie ni nani aliye sahihi kwako. Si wale watu wote wanaokuja kwako kusema wanataka kuolewa ama kuoa, wanataka kukuoa ama wanataka wengine kuolewa na wewe. Sio wote wanaotoka kwa Bwana. Lazima ufunuliwe, je, huyu ni mtu sahihi? Ni lazima uangalie, je, hichi ninachokifanya sasa ni sahihi? Kwa hiyo lazima mtu mmoja afunuliwe, aambiwe ya kwamba yes, huyu ndio sahihi. Sio kwamba kwa sababu ulikuwa unaomba na, Baba naomba mchumba, naomba mchumba, anayekuja tu anasema oh Jehova asante umejibu. Lazima uende tena kwa Baba ujiulize, je, huyu ndio Mungu ndiye niletea au adui amemleta tu aje aniharibie upepo hapa, au adui amemleta tu aje aniharibie future yangu? Lazima uwe na vitu vingi vya kutaka ufunuo kutoka kwa Baba. Tunamwangalia Daudi. Daudi kabla hajapigana vita alikuwa anataka ufunuo. Ambia Mungu, nataka uniambie hii vita ninaenda ama siendi, hii vita ninapigana ama sipigani, hii vita ninashinda ama sishindi. Nataka ufunuo kutoka kwako, nipate ufunuo, nifunulie, nione katika ulimwengu wa roho ithibitike. Je, ninachotaka kukifanya nitafanikiwa? Sasa watu wengi wanaenda bila ufunuo. Unakuta tu amesikia stori za mtu moja kwa moja na yeye anadakia hapo, na yeye ameingia. Amesikia tu kuna watu wanalima matikiti Kibaha, kwa hiyo haya matikiti unajua ukilima unajua hivi na hivi na hivi, na yeye anasema oh, na mimi nakimbia na kaela kangu. Alafu nashangaa wewe mbona ni mtu wa rohoni, lakini umeenda kulima sehemu ambayo watu wengine wanalima matikiti wanafanikiwa. Wewe mbona umelima matikiti yote yameliwa sijui na madumadu, imekuwaje umeshindwa kuvuna? Unaanza kuuliza hivi, Mungu ninakosea wapi? Usijiulize unapokosea. Ulisikia vya watu lakini hukusikia ufunuo. Lazima upate ufunuo wa kila unachotaka kwenda kukifanya. Ila watu wengi wanafanya vitu kwa kusikia stori za watu kwamba hey, unasikia nalima vitunguu Morogoro, unajua hivi vitunguu, sikia nikwambie, ukiweka debe kadhaa halafu kamtafuta mtu ukamwagilia, yaani ukiwa na mtaji tu wa milioni 1 tu unaenda ukiwa na mashamba sasa milioni 1 ukawa na mashamba 4, kwa ni milioni 4. Halafu baada hapo ukipiga mahesabu Una milioni 6, unasema wacha nichukue hizi milioni 4, mbona nimeambiwa. Unaona huyu amelima vitunguu amefanikiwa, wacha na mimi nichukue hizi milioni 4 nikaziweke. Alafu najikuta umeliwa. Alafu najiuliza, hivi kwa nini Mungu, wapi nakosea? Mbona kama sadaka natoa, mbona kama fungu la 10 natoa, mbona Mungu liye hai mambo hayaendi? Issue ni moja tu, hukupata ufunuo kwanza. Sio kila kitu ambacho mwenzio amekifanikiwa wewe utaenda kufanikiwa na hicho. Unahitaji ufunuo wa kuelekezwa kama kweli hicho kitu ni chako pia, kwa sababu kinaweza kikawa cha mwenzio lakini kisiwe cha kwako. You need revelation. Lazima upate ufunuo. Ufunuo ni uhakika. Ufunuo ni kitu ambacho Mungu anakuonyesha. Watu wengi wanafunuliwa kwa ndoto, wanafunuliwa kwa maono, wanafunuliwa kwa amani. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafunuliwa kwa hivyo, lakini je, umefunuliwa? Usije ukafanya kitu kabla haujapata ufunuo. Nataka nikuulize, wewe ni nani? Hivi kweli unachokitafuta ndicho ambacho Mungu anataka ukipate kwa wakati huu? You need revelation. Unahitaji ufunuo. Ni lazima kanisa litembee kwenye ufunuo, na ndio maana Yesu akasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu. Alikuwa anaongelea revelation, alikuwa anaongelea ule ufunuo. Nitalijenga kanisa, kwamba kanisa langu litatembea kwenye ufunuo. Ufunuo ni nini? Wafanye nini kwa wakati gani? Hakuna kitu tunachokifanya katika madhabahu hii. Tolee mfano tu, madhabahu hii hakuna tunachokifanya kabla hatujafunuliwa. Hata cha kukuhubiria ni lazima nifunuliwe. Kama sijakufunulia, kama sijafunuliwa, nitamwambia Mungu, naomba nifunulie. Mungu angalia, zimebaki nusu saa. Mungu niangalia, zimebaki saa moja. Nitakaa hapa, nitatulia hapa mpaka nifunuliwe cha kuongea, ili kiweze kukutibu na kukuganga moyo. Nikiingia nikasema nifundishe ninachokitaka, ninavyovitaka ni vingi sana, lakini yamkini visikufae kwa sababu ninavitaka mimi, sijafunuliwa kutoka kwa Baba. Lakini ninachokiongea lazima nifunuliwe ili kiuguse moyo wako, tupate shuhuda ya kwamba kuna mmoja alipona kupitia ibada. Kwa sababu gani? Ni revelation, ni kitu ambacho kimekuja na Mungu, kimeletwa na Mungu. Na ndio maana Yesu akasema, Petro, we akili yako haina, wewe vya kwako unavyoviwaza wewe, ungeungana na wale wanaoniita mimi ni mmoja wa manabii, ungeungana na wale wanaoniita mimi ni Elia. Wewe kwa akili zako ungeungana na wale, lakini hii kitu imeleta kutoka juu, ni package imeshushwa kutoka juu, halafu imeletwa kwako, wewe umeifungua tu hilo box na kutoa kilicho ndani. Kwa hiyo ufunuo ni kitu kinachotoka juu straight, kinashuka ndani yako. Kwa hiyo haijalishi una ufahamu wa neno kiasi gani, lakini unahitaji ufunuo wa jambo unalotakiwa. Angalia, unapitia changamoto gani? Changamoto yako inahitaji ufunuo. Ufunuo wa kutatua hiyo ndoa yako inayokusumbua, ufunuo wa kutatua hiyo kesi yako, ufunuo wa kutatua huo ugonjwa wako. Ni nini? Unahitaji ufunuo. Na ndio maana jana tukajifunza kwa habari ya vyanzo vya mateso. Aha, kumbe kuna mateso ya matengenezo na bado vipo vyanzo vingi tu. Mungu akinipa neema nitaendelea navyo. Kumbe lazima ufunuliwe, hivi mateso yangu chanzo chake ni nini? Halafu kisha jua, kumbe chanzo changu cha mateso ni kutokuwa na Mungu ndani. Aha, kumbe chanzo changu cha mateso ni kutokuwa mwaminifu. Aha, kumbe chanzo unajua chanzo, ni lazima upate ufunuo wa kujua chanzo chako cha mateso ni nini. Alafu namba mbili, lazima upate mwelekeo sasa. Okay, umeshajua chanzo chako cha mateso ni hiki, sasa nifanye nini ili upate go ahead. Sasa uambie sasa, sikiliza, anza kufanya hiki, anza kufanya hiki. Kwa kuna watu wengine sana wanapokuja kanisani hawaelewi, muda mwingine usipoelekeza wanakwazika. Kwa sababu gani? Anatarajia akija kanisani mchungaji moja kwa moja utaenda kumwekea mikono, alafu kumbe anashangaa, anaambiwa sikiliza, mimi wewe sikuombei, lakini nataka uanze kuhudhuria ibada mara kwa mara. Kumbe tayari mchungaji kashafunuliwa chanzo cha mateso ya yule mtu. Sio mapepo, hana mapepo. Chanzo cha mateso ni kwamba haya mateso ni ya mateso ya matengenezo. Ndani kuna huduma, lakini huyu mtu roho yake haitaki kuambatana na huduma. Kwa hiyo Mungu ameachilia mateso yamtengeneze ili apate kutulia. Kumbe huo ugonjwa sio kukufisha. Huo ugonjwa na kutaka kukuweka karibu na Mungu.
Utakapokuwa karibu na Mungu na ukamhakikishia Mungu kuto kurudi nyuma, huo ugonjwa unapeperuka. Kumbe hayo mateso yanatokana na wewe kutokuwa mwaminifu. Utakapokuwa mwaminifu, umetengenezwa uwe mwaminifu. Utakapokuwa mwaminifu ndivyo utakapotoka kwenye hiyo tatizo. Oh, kumbe chanzo hiki cha shida yangu ni hii. Kwa hiyo natakiwa nifanye nini sasa? Natakiwa nirudi kwenye mstari. Aha, natakiwa niingie kwenye toba. Natakiwa nikawekewe mikono. Kutokana na chanzo chako cha mateso na umefunuliwa nini, ufanye nini ili uchomoke hapo. Kwa watu wengi wanaingia kwenye shida kwa sababu bado hawajatembea kwenye ufunuo. Tunahitaji revelation. Ukisoma katika ile kitabu cha, utaenda kusoma mwenyewe katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6, utakutana na mkasa ambao shoka lilitumbukia. Mtu aliazima shoka, ameondoka na nabii kwenda kukata miti, alafu shoka likatumbukia kwenye maji, ile chuma kile kikatumbukia kwenye maji. Alafu Elisha akasema kwamba okay, sasa tunafanyaje? Akasema chuma kilitumbukia wapi? Ni sehemu gani? Akaonyesha, basi akakata kijiti akakirushia pale, alafu shoka likaelea. Ukasoma pale utaona sasa kile chuma kilinyanyuka kikaelea. Kwa wanaosoma physics ni kitu kisichowezekana, kwamba chuma kuelea ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo chuma kilielea. Ni nini kilichosababisha chuma kuelea? Ilikuwaje mpaka nabii akafanya vile? That was revelation. Ule ulikuwa ni ufunuo. Kwa hiyo ni lazima sana kwenye shida unayoipitia usilie, tafuta ufunuo. Mwambie Roho Bwana nifunulie katika hili ninapitaje. Roho Bwana nifunulie katika tatizo hili, changamoto hii, hivi utatuzi wake niende vipi? Usikurupuke tu na kuangalia jinsi mwingine alivyotatuliwa na wewe unaiga. Mwambie okay, yule alitatuliwa kwa hili, Mungu na mimi je, nitapitia hii hii au nitapitia njia ipi? Kati ya vitu muhimu katika maisha, mimi nakwambia kabisa, ya maisha ya rohoni, ni kati ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvijua ni ufunuo. Lazima utembee kwenye revelation. Usipotembea kwenye revelation, kama kuna mtumishi ninaongea naye mahali hapa, ninakwambia kama wewe ni mtumishi na ndani yako kuna huduma yoyote, ukikosa revelation huwezi kumhudumia mtu akapokea uzima. Ukikosa ufunuo huwezi kumhudumia mtu. Utachoma sindano ya malaria kwa mtu anayeumwa UTI. Kwa sababu gani? Ni lazima upate ufunuo wa kwamba huyu anatakiwa sindano gani. Na ndio maana daktari unapoenda kutibiwa, cha kwanza ni lazima afunuliwe ugonjwa ili akupe dawa iliyo sahihi, la sivyo atahangaika. Akishaujua tu ugonjwa daktari, roho yake huwa inatulia, kwa sababu dawa ni nyingi anazijua, lakini je, ugonjwa upi? Na ndio maana daktari wanachanganyikiwa kama hajapata ufunuo, hajapata majibu ya kwamba wewe unaumwa nini. Kwa hiyo ni lazima katika ulimwengu wa roho uwe una uhakika. Wewe kama ni mtumishi, wewe ni daktari wa rohoni, lazima ujue huyu mtu shida yake ni nini, halafu ujue tena anatakiwa dawa gani. Huyo ndio atapokea uponyaji. Kwa kama unaongea na mtumishi mahali hapa, huwezi ukafanya huduma hata kama una watu 1000 unawahudumia. Ni lazima cha kwanza kabla mtu aja, message ikiingia pap, ama mtu akija pap, lazima uwe connected na revelation. Ujue huyu mtu unamhudumiaje, huyu mtu unamuombea vipi, na kuhakikishia kwa mtumishi unaonisikiliza mahali hapa, utakuwa na impact kubwa sana kwenye ministry yako, kwa sababu unatembea kwenye ufunuo. Na naongea pia na mtu wa kawaida katika mambo yote, biashara yako. Unaweza ukawa una akili nyingi sana za biashara, lakini nakusihi kuanzia leo tafuta ufunuo. Utaona jinsi biashara itakavyogeuka. Utamuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Ufunuo ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, kikikupa maelekezo yaliyo mapenzi ya Mungu, kikikupa maelekezo sahihi ambayo mwanadamu hawezi kukupa. Ni revelation, something fresh from God. Kuna vitu muhimu ambavyo vinatoka pure kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio inaitwa revelation. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba umenielewa na Roho Bwana amesema na maisha yako. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Umesema na maisha yetu Mfalme kupitia neno lako Mfalme, ambalo ni nguvu ya ufunuo. Tumeona neema yako Mfalme ikitugubika asubuhi ya leo, tunapoenda kuianza siku yetu ya leo na tunapoenda kuimaliza wiki yetu Mfalme, tunaomba neema yako itufunike. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, sawa sawa na ufunuo uliotupa wa kushukuru siku ya Ijumaa na kusema asante Mungu kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi kwa wiki nzima, na sasa tunaingia weekend. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ile neema igubikayo iwe pamoja nasi, nasi tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani tukisema asante kwa kuwa umetulinda, umetuhifadhi, umetutetea, umetupigania wiki nzima, e Bwana, na tunaingia weekend. Mungu aliye hai, tunaomba neema yako Mfalme, ile ambayo imetembea na sisi wiki nzima ikamalize na weekend, e Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya ibada hii ya shukrani. Mungu aliye hai, umetufundisha leo kwa habari ya ufunuo, nasi tunatembelea ufunuo, e Bwana, hatutaacha kutembea kwenye ufunuo. Ninaomba Mungu aliye hai ukatufunulie zaidi. Watoto wako wanahitaji ufunuo, wanapitia changamoto mbalimbali, wanafanya kazi ambazo sio sahihi, wamejiengage kwenye biashara ambazo sio sahihi. Mungu aliye hai, kuna ufunuo tunauhitaji kwa ajili ya kuwatoa watoto wako katika vitu visivyo sahihi, kwa ajili ya kuwatoa watoto wako kwenye mlengo sio sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaita roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Ile roho ya ufunuo iliyoachiliwa kwa Petro kuweza kumjua Yesu ni nani, ndio tunahitaji roho hiyo ikaachiliwa kwa kila mmoja anayenisikia kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye familia yake, kwenye ndoa yake, kwa jina la Yesu akapata ufunuo ni nani ampasaye kumuoa, ni nani ampasaye kuolewa naye, kwa jina la Yesu Kristo akapata ufunuo afanye nini kwenye shida yake. Baba, kwa jina la Yesu, hakuna kutakuwa na mtu atakayetembea kwenye akili yake tena. Kila mmoja atatembea kwenye ufunuo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wafunulie watoto wako nguvu iliyopo kwenye neno, wafunulie watoto wako nguvu iliyopo kwenye maombi, wafungulie watoto wako nguvu iliyopo kwenye sadaka, wafunulie watoto wako nguvu iliyopo kwenye kushukuru, wafunulie watoto wako nguvu iliyopo kwenye kufunga, wafunulie watoto wako nguvu iliyopo kwenye kuwa na moyo wa ibada na kujiambatanisha na ibada. Kwa jina la Yesu, wafunulie watoto wako nguvu ya kukuzalia we matunda, wafunulie watoto wako nguvu ya kuiacha dhambi, wafunulie watoto wako neema iliyopo kwenye kuyaishia makusudi yako. Kwa jina la Yesu, wafunulie watoto wako nguvu iliyopo kwenye utakatifu. Oh, Roho Mtakatifu, tembea kwenye ufunuo usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, na kushukuru kwa neema yako ya ajabu. Tutatembea kwenye ufunuo, Mungu aliye hai, tutatembea kwenye ufunuo Jehova. Ninaomba neema yako imfunike kila moja mmoja na akatembee kwenye ufunuo wako. Kila tatizo atakalopitia, asikimbie kulia, asikimbie kutumia akili, bali atafute ufunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi, lakini pia kama ilivyo desturi tunavyoimaliza wiki, huwa tunajiambatanisha au tunatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya wiki nzima. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka yako kwenye namba zifuatazo: 0713842123 ama 0744982517 ama 0686953030 ama 0625953030. Hizo ni namba za kutoa sadaka yako, lakini pia hizo ni namba za kuwasiliana na mimi. Mungu akubariki, ukawe na wiki njema siku ya leo, na lakini pia tunapoenda kuianza weekend yetu. Mungu akubariki na ukatembea kwenye ufunuo katika jina la Yesu. Amen.